مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la shabiha lahu wala walada, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, khairun man unzila ilayhi alkitabu fihi rashada. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ya ikhwata alkiram, usikum wasiyata Allahi allati wassa biha lil awwalin wal akhirin fi qawlihi ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum an ittaqullah. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni wasia ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amehusia kwa wasia huo wale waliopita kabla yetu, na ametuhusia sisi kwa wasia huo kama alivyosema katika Qur'ani, kwa hakika tumewahusia wale ambao waliopita kabla yenu na tumekuhusieni nyinyi mumche Mwenyezi Mungu. Na hakuna jambo bora waliohusiana wanadamu kuliko kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah akipenda, katika darsa yetu hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wa mwaka huu 1446 Hijiria, sawa na mwaka 2025 2025 miladia, tutazungumza Mwenyezi Mungu akipenda, japo kwa mukhtasari, Qur'ani na umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu. Muislamu anatakiwa aitizame Qur'ani na atakiwa ashikamane nayo. Tutakwenda kwa kadiri Mungu atakavyotujalia kuona umuhimu wa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitabu hichi cha Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, kama mnavyojua, Al-Qur'anu kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wa ghairu makhluqi, wala si kiumbe, munazzalun ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ursila bihi Jibril alayhi salatu wassalam. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyateremsha kwa mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Amepewa maneno hayo kumpelekea mtume sallallahu alayhi wasallam malaika Jibril. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Jibril ujumbe huu, maneno haya amletee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa mwanzo, usiku wa mwezi 17 Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Jabal Hira. Na huu usiku huu unajulikana katika tarehe kuwa ni Lailatul Qadri allati la tatakarrar, ni usiku wa Lailatul Qadri ambao haujirejei. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, hakika yetu sisi tumeteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadri. Lailatul Qadri hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja ni Lailatul Qadri ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika Jabal Hira. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani hii katika usiku wenye baraka, hakika yetu sisi ni wenye kuonya. Allah Subhanahu wa Ta'ala Akamtuma Jibril kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Muhammad iqra, soma. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ana biqari'i, mie sijui kusoma, si msomaji. Akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Akamteremshia hizi aya tano baada ya kumbana mbavu zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata mashaka kwa kupewa ujumbe huu. Wanawazuoni wanasema usiku huu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Jibril katika umbile lake la kimalaika, akamteremshia Qur'ani hii kama ni sehemu ya kwanza wa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhana, na ni uthibitisho wa utume wake. Usiku huu unaitwa Lailatul Qadri, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, sisi tumeteremsha, hakika yetu tumeteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye baraka, na sisi ni waonyaji, tunawaonya wanadamu. Liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Qur'ani hii imekuja kuwaonya waliokuwa hai juu ya kuchukua tahadhari na maisha yao na kuthibitisha tamko la adhabu kwa wenye kwenda kinyume na Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Jibril kupitia hii Qur'ani amletee Mtume Muhammad, tahamaki Jibril akawa ndo bwana wa malaika. Dhu quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Mwenyezi Mungu anamsifu malaika Jibril, anasema dhu quwwatin inda dhil arshi makin, ana nguvu inda dhil arshi makin, mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu ni makini kiumbe huyu. Muta'in thamma amin, ni mwenye kutiiwa na malaika wengine, tena thamma huko kwa Mwenyezi Mungu aminun, ni mwaminifu sana huyu Jibril, ndo akapewa ujumbe huu. Tahamaki huwa sayyidu almalaika. Inna Allaha idha ahabba alabda nada Jibril inni uhibbu fulan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuthibitisha kwamba Jibril ndo kiongozi wa malaika na ndo bwana kwa sababu ya kupewa Qur'an. Inna Allaha idha ahabba alabda, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu anapompenda mja, nada Jibril, anamwita Jibril, ya Jibril, ewe Jibril, inna Allaha yuhibbu fulana, hakika ya Mwenyezi Mungu anampenda fulani, anamtaja Mwenyezi Mungu yule mja wake kwa jina lake. Fa ahibbuhu, basi na wewe mpende. Thumma nada Jibrilu almalaika, kisha Jibril anatoka anakuja kwa malaika. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu yuhibbu fulana, anampenda fulani. Fa ahibbuhu, basi na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu almalaika, yule mtu anapendwa na malaika. Thumma yunadi, kisha Jibril ananadi. Katika riwaya imekuja, katika riwaya ya kwanza imekuja thumma yudha'u lahu alqabula fil ardi, kisha huyu mtu anayependwa na Mwenyezi Mungu na malaika wake anapewa kabuli katika ardhi. Yani kabuli katika ardhi, mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu mwema isipokuwa huyu mtu mwema humpenda mtu huyu, na haendi katika haja zake ila Mwenyezi Mungu huwa mbele yake akamsaidia. Hii ni kabuli ya mwanzo. Kisha katika riwaya nyingine imekuja thumma yunadi ahla al-ardhi, kisha Jibril anakuja anawalingania watu wa ardhi, ya ahla al-ardhi, enyi wakazi wa ardhini, inna Allaha wa malaikatahu yuhibbu fulana, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake yuhibbuna fulana, wanampenda fulani, anatajwa. Kisha wanaamrishwa watu wa ardhini wampende. La yuhibbuhu illa salihun, anasema katika riwaya hatopendwa huyu mtu isipokuwa na watu wema. Unajikuta tu ukimkuta Bwana Ali ghafla unajiona jicho lako la mwanzo umemuona unampenda. Ile ni wito unaitikia ambao umetakiwa na Jibril umpende mtu yule. Sasa Jibril amekuwa malaika mtukufu na amekuwa bwana wa malaika na ndo sayyid, ndo bwana wao, ndo kiongozi wao, kwa sababu amepewa Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani hii akaiteremsha katika miji mitukufu ya Maka na Madina. Kwa kuteremshwa hii miji, kwa kuteremshwa Qur'ani Maka na kuteremshwa Qur'ani Madina, ikabadilishwa majina yake ikawa inaitwa miji hii Albiladul Wahi, miji iliyoshushwa wahi. Na Mwenyezi Mungu akaitukuza miji hii na ikawa mitukufu, na ndo miji mitukufu kuliko miji yote duniani.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiwekea utukufu tokea siku ameitukuza mpaka kitasimama kiyama. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almadinatu haramun, Madina ni mji mtukufu, ma baina irin ila thauri, baina ya milima ya Iri na milima ya Thauri. La yuhdathu fiha hadathun, hapazushwi ndani ya mji wa Madina wala kuletwa jambo halimu katika dini. Man ahdatha fiha hadathun, yoyote mwenye kuzusha kuleta jambo katika halimu katika dini, au awa muhditha, au akamzusha mwenye kufanya dhambi jambo halimu katika dini, fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, huyu mtu atalaaniwa na Mwenyezi Mungu na malaika na watu wote. Thumma dhakara an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akataja katika hadithi nyingine kuonesha utukufu wa Maka. Mtume akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inna Ibrahima harrama Makkata wa hiya haramun, hakika ya Nabii Ibrahim ameutukuza mji wa Maka, ameuombea uwe mji mtukufu. Wa ana, na mimi, ad'u laka bil Madina, na kuombea uwe mtukufu mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama qala alaihi salatu wassalam, au kama alivyosema Mtume katika hadithi, akamwomba Mwenyezi Mungu aujalie mji wa Madina kuwa mtukufu kama ulivyokuwa mji wa Maka mtukufu, na miji hii ni mitukufu, na katika matukufu ya miji hii mwenye kufanya ibada na mambo ya kheri katika miji hii hawi sawa na mwenye kufanya ibada katika sehemu nyingine. Salatun fi masjidi hadha, Mtume anasema sala moja katika msikiti wangu huu bi alfi salatin fi ma siwahu, ni mara 1000 ya misikiti mingine, illa almasjidi alharam, isipokuwa masjidi alharam. Usali sala yako moja hapa Jibril, usali sala zako 1000 hapa Jibril, ndo sawa sawa ukasali sala moja kule Masjidi Nabawi. Wa salatun fi masjidi alharam bi mi'ati alfi sala, na sala moja katika msikiti wa Maka inakwenda mara 100,000. Yaani usali adhuhuri 100,000 hapa Jibril ndo sawa sawa na adhuhuri moja aliyoisali ile aliyokuwa Maka sasa hivi. Kwa nini utukufu wote huu? Bi anna Allah subhanahu wa ta'ala anzala biha alquran, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhana ameiteremsha katika miji hii Qur'ani. Fa asbaha khairul biladi, tahamaki miji hii ikawa ni miji mitukufu katika ulimwengu. Thumma, kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anzala hadha alkitabu ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fa asbaha khairul umma min al-umami. Mwenyezi Mungu subhana akaiteremsha hii Qur'ani katika ummati Muhammad, tahamaki ummati Muhammadi ikawa ni umma bora kuliko nyumati zote zilizopita. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora. Kuntum khaira ummatin, nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnasi, muliotolewa kwa ajili ya watu. Wakadhalika ja'alnakum, na ndivyo tulivyokujalieni. Wakadhalika ja'alna likulli ummatin shahida, Mwenyezi Mungu anasema tumejalia katika kila ummati kuwa kuna shahida. Wajina bika ala hulai shahida, na we Muhammad utakuja siku ya Kiyama kuja kwa hawa kuwa mashahidi. Ushuhuda wa ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam siku Kiyama utakapotolewa, wataulizwa vipi nyie mmejua kama nyumati nyingine zilipelekewa mitume na zilipewa kitabu? Watasema qara'ana fil Qur'an, tumesoma katika Qur'ani tukakuta mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipeleka. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani hii imeteremka katika mwezi wa Ramadhani. Tahamaki Ramadhani ikawa sayyidu shuhur, Ramadhani ikawa ni bwana wa miezi yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremka Qur'an, na Qur'an imeteremka usiku. Tahamaki usiku ule ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani ikawa ni usiku bora kuliko miezi 1000. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Usiku huu mmoja wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Yaani mwenye kufanya ibada akawafikishwa, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe, mwenye kufanya ibada katika usiku huu wa Lailatul Qadri, ibada yake moja atakayoifanya ni sawa sawa amefanya ibada kwa miaka 83, wakati yeye mwenyewe miaka yake hafiki miaka 80.
Lakini Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake, kwa sababu tu ameiteremsha Qur'ani, Mwenyezi Mungu anampa ujira wa miaka 83 ibada ndani yake. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani hii imeteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahamaki Mtume Muhammad akawa ni mbora wa mitume yote, na hili halitaki dalili nyingi, kila mmoja analijua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndo mtume bora kuliko mitume yote, wa huwa khairul khalaiqi ajma'in, na yeye ndo mbora wa mitume na viumbe vyote. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi al-Qudsi, yuqalu yawma al-qiyama, pataambiwa siku ya Kiyama, kuambiwa al-khazinu, yule mlinzi wa peponi, iftah li adkhul, nifungulie ili niingie. Imekuja katika Mawaidhatul Baligha, iftah li adkhul, nifungulie niingie. Fayaqulu man anta, atauliza yule mlinzi wa peponi, nani wewe? Faqala ana Muhammad, atasema mimi ni Muhammad. Fayaqulu, atasema mlinzi wa peponi, umirtu, nimeamrishwa, alla aftaha li ahadin qablaka, nimeamrishwa nisimfungulie yoyote kabla yako wewe. Wa huwa awwalu man yadkhulu aljannata alayhi salatu wassalam, na yeye ndo mtu wa mwanzo atakayeingia peponi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani hii haiteremki wala haishughulikiwi popote isipokuwa pahala hapo panakuwa pana baraka na panakuwa pana kheri. Nyumba inayosomwa Qur'ani na nyumba isiyosomwa Qur'ani, nyumba hizi mbili hazifanani. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, albaitu alladhi yuqra'u fihi alquran walbaitu alladhi la yuqra'u fihi alquran kamathali hayy walmayit. Mtume anasema nyumba ambayo inasomwa Qur'ani na nyumba ambayo watu wake hawasomi Qur'ani, mfano wa nyumba hizi ni kama mfano wa mtu aliyekuwa hai na mfano wa mtu wa maiti. Yaani hata kama mko hai, maadamu hamsomi Qur'ani, fa antum mayitun, nyinyi ni maiti na hamna faida katika ulimwengu. Kuishi kwenu na kufa kwenu ni sawa sawa. Walladhina yaqrauna alquran fahum ahyau, na wale ambao wanaosoma Qur'ani wako hai, hata kama wamekaa tu mnawaona hawajafanya chochote. Inda Allahi hum akhyarun nas, mbele ya Mwenyezi Mungu hawa ni watu bora. Ndugu zangu katika imani, na mbora wetu katika Waislamu baina yetu, alladhi yataallamu wa allam, mbora wetu ni yule ambaye anayesoma sana Qur'ani na akajifundisha. Huyu ndo mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye mwenye kuisoma Qur'ani. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye anayejifunza Qur'ani wa 'allamahu, na akawafundisha wengine. Na huyu ndio yule ambaye atakayeambiwa siku ya Kiyama, panda usoma na upande daraja na uingie peponi. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yuqalu li sahibi alquran, pataambiwa siku ya Kiyama kuambiwa mtu mwenye kuisoma Qur'an, alokuwa muda wake anautumia vizuri katika kuisoma Qur'an, hajishughulishi na mambo ya kidunia. Yuqalu li sahibi alquran, ataambiwa msomaji wa Qur'ani, iqraa, soma, wartaqi, na upande daraja, warattil kama kunta turattil fi dunya, na soma Qur'ani kama ulivyoisoma ulivyokuwa ukisoma vizuri duniani. Fa inna akhira manzilatika, kwa sababu hakika ya nafasi yako ya mwisho ya peponi leo, inda akhiri ayatin taqra'uha, utaipata au utapewa ile aya ya mwisho utakayomalizia. Ndugu Waislamu, wale ambao wenye kuisoma Qur'ani, yaqulu ulamau, wanawazuoni wanasema, fayaqra'u alqur'ana almuslim, ataisoma Qur'ani muslim walau lam yahfadhu sadra, hata kama hajaihifadhi kwa kifua chake, maadama huwa kana yaqra'u fi dunya, maadam alikuwa anaisoma duniani. Mwezi wa Ramadhani imeteremshwa Qur'ani, basi mwanadamu Muislamu akajibidiisha kuisoma Qur'an hata kama hajaihifadhi, siku ya Kiyama ataambiwa asome na Mwenyezi Mungu atamja uwezo wa kuisoma na atakuwa anapanda daraja, kwa Katika imani, Qur'ani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kuwa ni kinga kwa yote ambaye mwenye kuisoma, Mwenyezi Mungu anampa kinga. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa idha qara'ata alqur'ana, na pindi uko unajishughulisha na kuisoma Qur'ani, hujishughulishi na mambo mengine yasiyo na maana, mipira, kera, michezo, vikao vya kubishana. Wewe ukikaa kwenye biashara ndo moja mwanzo mpaka mwisho. Maskini baadhi unasin, kuna baadhi ya watu yaquluna bihujjatin anna al-amala ibada, wanasema kwa kutumia hoja kwamba kufanya kazi ni ibada. Wanaqulu naam, tunasema ndiyo ibada, walakinahu, lakini alibadatu assababi, kufanya kazi ni ibada, lakini ni ibadatu sababia, ni ibada iliyosababishwa, sio ibadatu dhatia. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameelekeza ibadatu dhatia kwamba mtu akafanya ibada zake zote alizojaliwa nazo katika kusoma Qur'ani, moja kwa moja anapata thawabu, ibada moja kwa moja zimeandikwa. Lakini kufanya kazi ili apate chumo la halali ni ibadatu sababia. Kwa nini? Kwa sababu hawezi maisha yake kuyaendesha isipokuwa kwa kufanya kazi apate chumo la halali. Wayaqulu ahlu al-usul, na watu wa usuli wanasema ma la yatimu lwajibu illa bihi fahuwa wajibun, jambo ambalo hautimii wajibu ila jambo hilo lipatikane ili wajibu huu utimie, basi na jambo hilo nalo litakuwa wajibu. Huwezi kupata chakula mpaka ufanye kazi, na huwezi kuwa na nguvu mpaka upate chakula, na huwezi kuwa na kula mpaka ufanye kazi, na huwezi kufanya ibada mpaka uwe na nguvu, na huwezi kuwa na nguvu mpaka ule, na huwezi kula mpaka ufanye kazi. Huku kufanya kazi imekuwa ndo ibada, kwa sababu ili utekeleze ibada lazima uje ufanye kazi. Fahiya ibadatun sababia, ni ibada inayokuja kwa sababu ya ibada hii ya dhati ya asli. Yoyote mwenye kushughulikia ibadatu asababia akaisahau ibadatu dhatia, fahuwa mufritun fi dinillah, huyu mtu atakuwa amefanya ifrati, amechupa mpaka kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, i'mal lidunyaka kaannaka taishu abada wa amal li akhiratika kaannaka tamutu ghada, fanya kazi kwa ajili ya dunia yako kana kwamba utaishi milele. Waamal li akhiratika kaannaka tamutu ghada, nafanya kazi kwa ajili ya akhira yako kana kwamba utakufa kesho. Nini maana ya maneno haya? Wanasema mashekhe zetu kwamba i'mal liduniyaka, fanya kazi kwa ajili ya dunia yako, kaannaka taishu abada, kana kwamba utaishi milele. Yaani pale unapofanya kazi yako ya dunia, ya maendeleo yako ya kidunia, unapojenga nyumba yako, unapofanya biashara yako, umefanya biashara umeuza mpaka saa 6 na dakika 20, basi sema funga duka huku ukisema sasa hivi ni muda wa kuswali na muda mwingine upo baada ya hapa nitakuja kuendelea kuuza duka. Au umejenga nyumba yako, umeikusudia uijenge kwa miezi mitatu, basi usilazimishe lazima miezi mitatu imalizike na nyumba iwe ishamalizika, bali jenga taratibu, sema kesho ipo inshallah nitajenga. Hii ndo maana ya kujenga dunia yako kana kwamba utaishi milele. Unaijalia kesho nayo pia ni sehemu ya maisha yako, insha Allah utafika. Ikiwa kama hukufika, hutojilaumu mbele ya Mungu, kwa nini nyumba yangu sikuimaliza? Walakin wa'mal liakhiratika, nafanya kazi kwa ajili ya akhira yako, kaannaka tamutu ghada, kana kwamba utakufa kesho. Naam, iqra alquran alyawm, soma Qurani leo, salli qiyama al-layli alyawm, salli qiyamu al-layli leo, iqra alyawm, salli ala nabi alyawm, iti sadaqa, utu sadaqata alyawm, toa sadaka leo, toa zaka leo, swali leo, kaa msikitini leo, huku ukiamini kwamba kesho sifiki, ili ukifa leo usije ukajuta ukasema, ah, kwa nini ule muda wangu sikukaa msikitini? Wallahi, mtu akifa kama lile jambo la kheri alilolisema nitakuja kulifanya kesho hajalifanya leo, atajuta katika mambo ya ibada ya dhatia. Lakini kama mambo yake ya kidunia hakuyafanya leo, akafa, aliyapanga kuja kuyafanya leo apange kesho, hatojuta kwa nini ile nyumba yangu sikuijenga, bali atashukuru kwamba hakuacha fitna. Lakini sisi maskini tuko aksi, kinyume na hivyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, Qur'ani ni kinga. Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Wa idha qara'ta alqur'ana, na pindi ukisoma Qur'ani, ja'alna bainaka, tunafanya baina yako wewe, wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, tunafanya baina yako wewe na baina wale ambao wasioamini akhira hijaban mastura, ni kinga inakuhifadhi. Na muda mzuri wa kuisoma Qur'ani ni muda wa usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema katika hadithi sahihi, as-siyamu wal-qiyamu yashfi'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Katika kuizungumzia Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan, Mtume anasema as-siyamu, funga anayoifunga Muislamu, wal-qiyamu, na kisimamo anachokisimama, yashfi'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Vitu hivi viwili vitamuombea mja wake siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfa wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Mwenyezi Mungu kautaja thuluthi ya tatu ya usiku, kisha akasema simama na usome katika Qur'ani usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-siyamu wal-qiyamu, funga na kisimamo, yashfi'ani lil'abdi yawm al-qiyama, vitamuombea mtu wake siku ya Kiyama. Yaqulu saumu, itasema funga, mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba fi an-nahari, ya Rabbi, mimi huyu mja wako nimemzuilia kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Wayaqulu alquranu, Mtume anasema na itasema Qurani, mana'tuhu nauma, nimemzuia huyu mtu na kulala. Kisha Qurani na saumu vitasema hivi, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, fashafi'na fihi, basi Rabbi tufanye sisi tuwe viombezi kwa huyu mtu wake. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, urzuqna tilawata alquran, turuzuku sisi kuisoma Qur'an, ana al-laili wa atrafa an-nahar, katika muda wa usiku na muda wa mchana, ala nahwi wa ala alwajhi alladhi yurdika anna, tusome Qur'ani katika hali na njia ambayo wewe ya Rabbi unairidhia. Waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina ya rabbal alamin, na uijalie hii Qur'ani iwe ni hoja kwetu, itukinge, isiwe dhidi yetu ikaja ikatukataa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume atakuja kusema siku ya Kiyama kwa kumlalamikia Mola wake, ya Rabbi, watu wangu hii Qur'ani wameihama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wa Qur'ani. Na ndugu zangu, kwa kumalizia, watu wa Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu, ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu na ni wateule wake. Kama unataka kuwa katika delegation ya Mwenyezi Mungu, jibidiishe na kusoma Qur'ani. Shika Qur'ani, himiza Qur'ani, na ni jambo ambalo linaanzwa kwa mtoto kuhimizwa kwalo jambo hilo. Tutakuja kusema katika darsa inayokuja kwa nini Qur'ani na kwa nini tunaihimiza Qur'ani, kwa sababu hapa ndo kwenye asli ya binadamu na ndo matatizo yanaanzia hapa. Kwa hiyo yoyote mwenye kutaka ukaribu kwa Mola wake na apendwe na Mwenyezi Mungu ajibidiishe katika kusoma Qur'an. Yaqulu an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahlul Qur'ani, walioshikamana na Qur'ani, hum ahlullahi wa khassatuhu, ndo watu wa Mwenyezi Mungu na ndo wateule wake. Allahumma ja'alna min ahlika wa khassatika, e Mwenyezi Mungu tujalie tuwe katika watu wako na wateule wako. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini, karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658.
427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.